Talk with the media towards the game.
Asante. Thank you. Very nice to see you again. That means you are going to start our league. We stopped for a long time, and tomorrow we are going to play, and we are happy for that. And hope we are going to offer you a good game.
Okay. Thank you, coach. How is the preparation of the team toward that game?
Wasn't easy because you know that you have one group outside, five in AFCON, and seven with small injury. So now I'm happy because everybody is fit, except Sopu. So I'm happy for the group because I have a large possibility to choose players to start the game.
Okay. Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Maswali kwa mwalimu. Okay, coach, you said you are playing tomorrow against the Coastal Union. Do you think what will be the type of the game?
All the games are difficult, and Coastal Union also is a good team. We play in the same league, so we respect everybody. And tomorrow we are going to be serious because our ambition is to take 3 points, especially because we are home. So we have to be really serious because if we think that it will be easy, we are going to lose points, and we want to take points in each game. So tomorrow we have to be serious to go, to play forward, to score, and to win the game.
Okay. Thank you, coach. Talk with Azam fans. Tell them to come to the stadium tomorrow.
Yes, I hope they are coming. They are going to be a lot because we play home and we need them. We need them to come to push us and to enjoy together. It's what we want, and we want them to be here to fulfill this stadium. We want our fans to be a lot tomorrow and more and more in each game. If they do that, we are going to win more games than before.
Okay, thank you, sir.
You are welcome.
Okay, huyo alikuwa ni mwalimu Florent Ibenge wa Azam akiongelea kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Coastal Union, na sasa tuweze kumsikiliza captain wa Azam Lusajo Mwaikenda ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wamejipanga kuelekea mchezo huo. Karibu sana Lusajo.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Pili, nipo kwa ajili ya kuwawakilisha wachezaji wenzangu. Kila mchezaji yupo vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, kwani tunatambua umuhimu wa mchezo huu, kwani Coast ni wana timu nzuri na ni wana walimu wazuri katika benchi lao. Kwa hiyo tunategemea mchezo wa ushindani, na sisi kama Azam FC tutajipanga kwa ajili ya kupata point tatu, kwani tuna malengo makubwa sana na hizi pointi ambazo zitaweza kutuboost kuelekea kwenye mchezo wetu ijayo. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu watutokee katika uwanja wetu ili kuweza kutusapoti ili mradi kuifanya timu yao kuweza kupata pointi tatu katika siku ya kesho.
Lusajo, mchezo dhidi ya Coastal Union utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa wachezaji?
Kama tunavyotambua Coastal ni wanatimu imara sana na misimu miwili mitatu wanapokuja Chamazi waga mechi inakuwaga ni ngumu sana. Kwa hiyo kila mchezaji ni analitambua hilo, wachezaji waliokuwepo na waliokuja wa Wanalitambua hilo kupitia sisi tuliokuwepo. Kwa hiyo tunategemea mchezo mgumu, lakini sisi kama Azam FC tutajipanga vizuri ili mradi kuletea timu yetu pointi tatu.
Shukrani Lusajo. Nakaribisha maswali kwa Lusajo. Lusajo, ongea na mashabiki wa Azam ukiwakaribisha uwanjani kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwanza nipende kuwakaribisha mashabiki wanaopenda mpira mzuri waweze kukaribia katika siku ya kesho katika viwanja vya Chamazi, kwani tuna mchezo mkubwa, kuna mchezo mzuri ambao utawakutanisha Azam FC pamoja na Coastal Union, kwani hizi timu zimekuwa zikikutana katika uwanja wa Azam FC zinaonyesha mchezo mzuri sana. Kwa hiyo wao kama mashabiki wanatakiwa kutokea katika siku ya kesho katika uwanja wetu ili mradi kuweza kupata burudani hii. Na kwa nafasi ya upendeleo, ningependa kuwakaribisha mashabiki wa Azam FC waje kuipush timu yao kupata point tatu, kwani tunawategemea sana katika mchezo wa kesho. Wao ndio wachezaji wa 12 katika uwanja, kwa hiyo tunategemea kupitia wao tunaweza kupata point tatu na kutupush kadri ya uwezo wetu, ili mradi kuweza kuipatia timu yetu point tatu.